Tumeona taarifa kutoka bodi ya ligi, mchezaji wetu Djigui Diarra, goalkeeper bora wa muda wote kwenye ligi kuu ya Tanzania, role model wa magolikipa wote wanaocheza hapa ligi kuu ya Tanzania, amefungiwa mechi 3. Sisi kama club tumejiandaa vizuri kwa sababu tunao magolikipa wengine wawili bora kabisa. Tunaye Hussein Masalanga, lakini pia tunaye Abu Twalibu ma clean sheet Msheri ambaye mara zote akipata nafasi huwa anaokota clean sheet, kuanzia mechi ambazo Diarra anaumwa, mechi ambazo Diarra amepata shida na Kombe la Mapinduzi. Djigui Msheri almaarufu kwa jina hilo au mzee wa clean sheet hakuruhusu goli. Kwa hiyo hatuna shida pale golini. Amefungiwa Diarra mechi 3, tutakwenda kuzungumza naye, ataendelea na mazoezi vizuri, lakini magolikipa wawili waliobakia Djigui Msheri, Abu Twalibu Msheri mzee wa clean sheet na Hussein Masalanga kipa la AFCON, kipa mwenye thamani kubwa, wako kwa ajili ya kuhakikisha Young Africans tunacheza michezo yetu na kupata matokeo mazuri inshallah. Wachezaji ambao walipata majeraha tayari wachezaji wanne wameshaanza mazoezi ya gym. Shadrack Boka yuko tayari, May Day anaendelea vizuri. Prince Mpumelelo Dube anaendelea vizuri, Ibrahim Bacca anaendelea vizuri na Edmund John pia na yeye anaendelea vizuri. Wameshaanza mazoezi ya gym na tarehe 30 watakwenda kujoin pamoja na timu. Mchezaji Depu yeye bado yupo kwenye chumba cha daktari na hatutaki kumwaisha kwa haraka. Inshallah anaendelea kurecover na ndani ya wiki moja inayofuatia yeye pia atarejea kwenye mazoezi ya timu pamoja kuja kuipambania timu yetu ya Young Africans Sports Club. Tarehe 30 timu itaingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Tanzania Prisons ambao utapigwa kwenye uwanja wa KMC Complex. Naposema kikosi chote, maana yake wale wote ambao wako fit sambamba na benchi la ufundi ambao limeongezewa nguvu ya Pep Guardiola wa Afrika, Molin yuko pale kwa ajili ya kuja kushirikiana vizuri na Pedro Gonçalves kuiunda timu strong, timu ambayo itarudisha vipigo na furaha kubwa kwenye nyuso za mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Kubwa ambao niliwaambia na narudia kuwaambia tena, kama hukupata bahati ya kupata sare na Yanga mzunguko wa kwanza, basi imekula kwako. Yanga inayorudi mzunguko wa pili ni Yanga isiyokuwa na huruma, Yanga yenye sura tofauti, Yanga ambayo inakuja kutafuta sio tu ubingwa kwa kishindo, inakuja pia kurudisha heshima yake.
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu. Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Tunatoa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji Mwema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka ya kitaalamu na ya kuaminika.